Sasa leo naomba tuzungumze mambo machache kidogo kuhusu ugonjwa wa Corona, na kama nilivyosema, nimekuja tu kujibu maswali. Jambo la kwanza ambalo nitapenda kulizungumzia, yani maswali mengi ambayo ninaona yanawatatiza wengi, ni kuhusu dalili za ugonjwa wa Corona. Watu wengi sana hilo kitu linawatatiza. Sasa labda niseme hivi, maeneo mbalimbali, maeneo ya kazi, yani mahali popote, maofisini, ukienda hospitalini, kwenye mitandao ya kijamii, kuna ile chati ambayo ilitolewa na Wizara ya Afya hapo mwanzoni, inaonyesha dalili za ugonjwa wa Corona. Na kama tulivyosema, ugonjwa wa Corona unakuwa na dalili kama tu malaria au kama ilivyokuwa dengu wakati mwingine, lakini kuna vitu vichache ambapo ukiiona ile huwezi ukapata majibu yake, na ndiyo maana nimekuja kuongea leo. Kwa hiyo leo sizungumzii ile kwamba sijui kichwa kitakuuma, mgongo unauma, viungo vinauma na nini. Hapana, nataka niongee vile vitu ambavyo nimeona vinawatatiza watu wengi zaidi inapokuja kwenye dalili. Halafu mwishoni nitakwambia kwa nini nimeamua kuzungumzia hiki kitu. Sasa jambo la kwanza ninalotaka niongee ni kwamba dalili za Corona kwanza haziji zote kwa pamoja. Watu wengi sana wanakaa kusubiria aanze kusikia kikohozi, aanze kusikia mafua, sijui kifua kimebana, ili aweze kuenda hospitalini. Watu wengi sana hawajitokezi mapema kwa sababu wanadhani lazima dalili kama ambavyo malaria inakuja kichwa kuuma, homa na vitu kama hivyo, wanadhani labda na corona inatakiwa ije hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu amekaa nyumbani anajisikia kuchokachoka, anajisikia hivi na vile, haendi hospitalini, anasubiria kikohozi. Na nilichokuja kugundua, hata wagonjwa wanapokuja hospitalini wengi, baada ya kuona anajisikia hajielewielewi, alafu amekaa nyumbani, anapokuja hospitali wengi anaanza kwa kujitetea kwamba dokta, sina kikohozi, sina mafua, sina kifua. Yani unaanza kwa kujitetea kuonyesha kwamba sina korona, ila nina tatizo lingine. Na ndio maana kitu cha kwanza kikubwa nimeamua nije kuongea, cha kwanza ni hiki kwa watu weusi, nadhani ni kwa watu weusi, sijui na kama na kwa watu weupe pia. Kwa watu weusi hasa kwa utafiti ulioripotiwa, hatuonyeshi zile dalili za korona vile kama zinavyoonekana, sijui homa, mafua, chafya, kifua, kikohozi au viungo kuuma. Hapana, sisi wengi dalili yetu ya kwanza ni mwili kujisikia hovyo, kujisikia hovyo hovyo tu, mwili unachoka, unasikia kama miguu inalegea, unajisikia huna nguvu, unaishiwa nguvu sana. Korona ina tabia ya kumaliza nguvu sana, kwa Kiingereza tunaiita malaise, unajisikia hovyo hovyo. Lakini pia kwa watu weusi tena inakuja sana na kukosa hamu ya kula, ambayo kukosa hamu ya kula watu wengi wanatumia lugha ya mdomo mchungu au mdomo una ukakasi au unasikia kichefuchefu au chakula kinakosa ladha. Watu wengi wanatumia lugha hizo. Hizo zimeonekana kuwa ni dalili za mwanzo za ugonjwa wa korona kwa wagonjwa watu wa ngozi nyeusi niseme. Lakini pia wengine wachache wanaweza wakaanza kwa kuumwa viungo, viungo vya mwili vinauma, misuli, mgongo, kichwa, kama mwili umechacha hivi, unataka kujinyoosha, sio unataka kujiweka sawa hivyo. Wengine wachache wanapata kabaridi fulani hivi, kaubaridi, sio homa, kwa sababu wagonjwa wengi wanakwambia, lakini dokta, mimi sina homa, ni kibaridi tu, ninakisikia kibaridi usiku. Kile kibaridi au jioni, kibaridi cha zaidi ambacho unakisikia kinauma mpaka kwenye mifupa, nayo hiyo ni dalili mojawapo ya homa actually. Kwa hiyo inaweza ikawa ni dalili ya corona, sio lazima iwe corona, lakini inaweza ikawa ni dalili ya corona. Na wengine wanapata kutoka jasho, jasho linamtoka sana usiku. Sasa naomba niseme kutoka jasho ni dalili ya vitu vingi sana, lakini inaweza ikawa ni dalili mojawapo pia ya corona. Nafikiri kuna kipindi kimojawapo huko nyuma, labda kama tutaweza kuhitaji kukiongelea tena au kukirudia, niliongea sababu za kutoka jasho jingi. Lakini sasa hivi pia mtu anaweza ghafla tu ukajisikia baridi afu baadaye ukajisikia joto, ikawa ni dalili ya mwanzo ya kutoka ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinawapata watu wengi. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa wagonjwa ambao nimewaona mpaka sasa, wengi wanakuja na hiyo kujisikia hovyo hovyo, tunaita malaise, kusikia viungo vinauma au wanasema vimechacha, wengine wanatumia lugha ya viungo vimechacha. Wengi pia wanakuja kwa kujisikia udhaifu sana. Hii kitu ya udhaifu sana ndio kubwa, yaani mtu anatembea kama anaitupa miguu yake kama sio ya kwake vile. Wengi wamelalamika na hiyo kukosa hamu ya kula, hiyo ladha kupotea mdomoni au kutokusikia harufu ya chakula, ni wengi sana. Lakini pia dalili nyingine zinaweza zikawa homa kabisa, kama wanavyopata homa, kama mtu ambavyo anapata homa kabisa, ile homa ikapanda ikawa juu, nayo pia inaweza ikawa ni dalili ya mtu kupata korona. Kupiga chafya, chafya kavu bila mafua, pia inaweza ikawa ni dalili ya korona.
Ile ya mafua ya kutiririka kabisa mara nyingi huwa sio corona. Sijapata mgonjwa ambaye amekuja na mafua ya kutiririka kabisa halafu ikawa corona. Wengi wanakuja tu na chafya kavukavu, tena mara moja moja sana. Anaweza akapiga tu usiku mara moja au mchana mara mbili basi, au mwingine hata chafya hapati, lakini inaweza ikawa ni dalili ya corona. Lakini pia wengine wanakuja na tunasema kama kuwasha koo. Mtu anataka kufanya sio kama anakohoa, hana makohozi ya kusema, ni kama unasikia kuna kajikohozi fulani hivi kwenye koo, lakini sio kama unakohoa, yani sio kama unataka kukohoa. Sasa watu wengi wanashindwa kuzifahamu hizi dalili wanapoziona. Watu wengi wanasubiria kile kikohozi kabisa. Wapo wachache wanaokuja na kikohozi kabisa, na mara nyingi kile kikohozi ni kikavu ambacho hakina makohozi, ni kikavu kabisa, hakina makohozi. Kwa hiyo kuna wachache wanaokuja nacho hicho, lakini wengi wanakuja na hiyo koo inakereketa. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa ni dalili za mwanzo mwanzo au ya katikati ya corona. Vyovyote vile, ukiona unajisikia mojawapo ya dalili hizi au ukapata zile dalili kabisa za ugonjwa wa corona, tunakushauri uje hospitalini. Sasa kuna kitu kingine ambacho pia nimekiona kwa wagonjwa wangu ni kuhusu kifua kubana. Watu wengi tumezoea zile pneumonia za kawaida za kila siku tunazozipata. Ukipata pneumonia basi wewe kifua kitakubana, utasikia vichomi, mbavu zinabana na vitu kama hivyo. Kwa corona na hizo nazo zinatokea. Mtu unakuja unasikia mbavu zinakubana, unasikia zinauma, unasikia vichomi. Wapo wanaokuja hivyo, lakini wengi tunaowaona ambao tayari wameshaanza kupata pneumonia hawasikii hiyo kichomi, hiyo sijui kusikia mbavu zinabana au kichomi. Wanachosikia ni uzito kwenye kupumua. Wengine atakwambia akiwa anatembea, anatoka mahali kwenda mahali pengine, kitu ambacho alikuwa hana zamani. Anatoka labda anatoka sebleni kwenda chooni, anachoka sana njiani, yani pumzi inakuwa kama inakata njiani, lakini akishafika akitulia, ile hali inaisha. Wagonjwa wengi wanakwambia hivyo. Au mwingine anakwambia akipanda ngazi, kama vile wagonjwa wenye matatizo ya moyo wanavyojisikia, akitaka kupanda ngazi kabla hajafika anasikia kifua kimemjaa, yani ehe, hiyo ndio lugha wanayotumia, kifua kujaa. Anasikia kama kifua kinajaa, anasikia kama pumzi inakuwa chache, kitu kama hicho, lakini afu anasikia kuishiwa nguvu sana. Baadaye akishatulia ile hali inatulia. Lakini hiyo mara nyingi inakuja pia na moyo kwenda mbio. Unapoziona hizi dalili usizipuuze, usisubirie mpaka vichomi, usisubirie mpaka sijui nini nini. Tunashauri sana uwahi katika kituo cha afya, uwahi hospitalini ili uweze kufanyiwa uchunguzi na uweze kupatiwa matibabu. Sasa kitu kingine ambacho ninataka kuongea ni hiki. Watu wengi kwa sababu tunaogopa, sijui ni uoga wa kuambiwa kama tuna corona au ni uoga wa kupima au ni uoga wa quarantine, kuwa quarantined, kutengwa. Watu wengi kwanza hawataki kusikia dalili, yani ni kama wanakuwa kwenye denial fulani, anakuwa hataki kusikia, hata akiwa anasikia dalili anataka ajikaze, ajaribu kwanza kutokuwa mgonjwa, avumilie vumilie. Sasa hapo kinachotokea, watu wengi sana wanachukua vitu, wanakula dawa. Yani nimepata mimi wagonjwa, maana mimi ninaongea vitu vingine ni kutoka kwenye experience zangu mwenyewe. Yani hapo ndio mtu anakula kila kitu, mwenye kuamua kwenda kujitibia malaria yeye mwenyewe, mwenye kuamua kujitibia UTI yeye mwenyewe, mwenye kuamua kula mitishamba. Mitishamba imepata shida sana kipindi hiki, kwa sababu yani mtu anachanganya vitu, hata ukimuuliza majani mengine hajawahi kuyaona, alafu anakunywa. Wenye kujifukiza sasa wanajifukiza mpaka ambavyo sio sawa. Nitaongea pia kuhusu kujifukiza wakati nitakapokuwa naongea kuhusu matibabu, kwenye maswali ya matibabu. Yaani mtu anafanya vitu vingi leo, kesho, kesho kutwa anatoka anaenda kusikiliza ushauri huku na kule, wanahangaika mpaka baadaye sasa ameshazidiwa, nguvu zimeshamuisha, sasa ndo anataka aanze kutafuta msaada wa hospitalini. Ndio unakuta wengine unasikia alidondoka tu njiani akashindwa kuendelea, wengine wanaambiwa wamefia nyumbani, majumbani na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu wakati dalili hizi za mwanzo nilizozitaja zilipokuwa zinaanza, alikuwa anajikaza kwa sababu hataki tena kuumwa, anajikaza ili aonekane mzima tu hivyo hivyo, basi asiamini kwamba ana tatizo. Hiyo ni shida kubwa sana. Ninaomba sana utakavyojisikia, vyovyote unavyojisikia, ni muhimu uwahi katika kituo cha afya. Naomba nirudie tena, naomba nirudie hizi dalili kama nilivyozitaja kwa mapana yake. Sitaweza kuzipanga kama nilivyozipangilia, lakini naomba nizirudie kwa mapana yake ili utakaposikia yeyote hii, na kushauri uende hospitalini. Ninakushauri sana, wahi mapema tuweze kufanyia uchunguzi na uweze kuanza matibabu mapema Halafu itakusaidia. Watu wengi ambao wanawahi sasa hivi wanapona, wanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo usichelewe. Sasa nimesema hivi, dalili kwa watu weusi. Kwanza nianze hivi, dalili ambazo tumetangaziwa wote tunaozifahamu ni kichwa kuuma, kupata homa, homa kali, kupata mafua au chafya, kupata kifua au kikohozi, viungo vya mwili kuuma na kujisikia baadaye unasikia mapafu yanabana na kupata pneumonia. Hizi ni dalili ambazo unazikuta zimebandikwa kila mahali. Lakini dalili ambazo sasa hivi zimejitokeza nyingi tumeona hazijabandikwa ni pamoja na kujisikia hovyo hovyo. Wagonjwa wengi sana wanajisikia hivyo, tunaiita malaise kwa Kiingereza. Kujisikia mwili kulegea na kuishiwa nguvu ni dalili moja kubwa sana. Kukosa hamu ya chakula au kusikia mdomo mchungu au kusikia chakula hakina ladha au kuto kusikia harufu ni dalili moja kubwa sana. Kusikia kukereketa kwenye koo, unasikia koo inakereketa tu, sio kikohozi kabisa, nayo ni dalili mojawapo. Au ile unafanya napenda kuitumia hivyo hivyo kwa sababu ndio hivyo hivyo wagonjwa wangu wengi wanavyokuja, nayo inaweza ikawa ni dalili ya corona. Lakini pia kujisikia kifua kizito, sio unabanwa kifua, sio kinauma wala sio mapafu yanauma, ila kifua ni kizito, hasa unapojaribu kufanya kitu chochote au kutembea au kufanya activity yoyote, unasikia kifua kizito au kifua kinajaa. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili ya corona. Na kabla sijasahau, kuharisha na kutapika pia ni dalili mojawapo za ugonjwa wa corona. Hizi nafikiri zimetajwa hata kwenye zile dalili zingine zilizokuwa zimetajwa mwanzoni, kwa sababu corona wanaweza wakajionyesha kwa njia hiyo pia. Kwa hiyo ninaamini nimejibu maswali mengi. Haziji zote kwa pamoja, wapendwa wangu, inakuja moja moja. Usijikaze kukaa nyumbani kusubiria labda zitapotea tu zenyewe. Usianze matibabu. Hata sisi hospitalini kuna namna, kuna wengine ambao wanasema tukienda hospitalini tutafungiwa, hatutaweza kujifukiza, hatutaweza kufanya hivi na vile. Hapana, njoo tutashauriana. Sisi madaktari ni watu tu wa kawaida, tunafahamu hata sisi kama ni uoga tunao wote, tunajua wote tunaweza kupata, tuna wenzetu ambao tumeshawapoteza. Kwa hiyo hiki kitu ni chetu wote. Njoo ili tushauriane, ili tuweze kukusaidia usije ukadondoka nyumbani. Sawa? Kwa hiyo tunaomba sana mjitahidi kuja hospitalini. Sasa kitu kingine ambacho nimeulizwa na watu wengi sana ni kuna hii hali ya watu kudondoka tu ghafla, ambao wengine wana maambukizi ya corona. Sio wote, naomba niseme hivi, sio kila mgonjwa ambaye anadondoka ghafla basi alikuwa na corona. Hapana, kuna maradhi mengi sana yanaweza akakusababisha kudondoka ghafla na ukapoteza maisha. Magonjwa kama magonjwa ya moyo yanaweza yakakusababisha kudondoka ghafla na ukapoteza maisha. Magonjwa kama magonjwa ya stroke. Stroke ni nini? Kiharusi, yanaweza yakakusababisha ukadondoka ghafla na ukapoteza maisha. Na hivi ni vitu ambavyo vimekuwepo tangu nyuma. Mtu tu nyumbani anaweza akadondoka bafuni ghafla akafa, ukashangaa alidondoka bafuni afu basi. Au mwingine alikuwa anashuka tu ngazi ghafla akapata kizunguzungu. Mwingine anaweza akawa alikuwa amekaa tu, kuna mmoja alikuwa amekaa tu bana wenzake, ghafla tu akadondoka kutoka kwenye kiti chake akapoteza maisha. Haikuwa corona, ilikuwa ni maradhi tu haya mengine ya kawaida ya moyo na hasa na ya mishipa ya damu. Lakini sasa hivi na corona nayo kwa namna fulani imeongezea katika hilo, na labda kuna maradhi mengine mengi tu labda, lakini kwa namna fulani na corona nayo imeongezea katika hilo. Sasa kuna watu wengi ambao wamekuwa wananiuliza ni nini kinachopelekea mtu mpaka anaweza kudondoka, anadondoka ghafla na anapoteza maisha, au hata anadondoka ghafla anashindwa kujisaidia na vitu kama hivyo. Sasa naomba niseme kwamba kwa vichache, kwa sababu unajua again corona ni ugonjwa mpya, sio ugonjwa ambao tunaujua sana kiivo, ni kwamba tu kuna vile tunavyoviona sisi au walivyoona wenzetu waliofanyia utafiti, walioona wagonjwa ambavyo wametuandikia, ndio vinavyotusaidia kujua kinachoendelea. Lakini ninaamini kadri siku zinavyoendelea tutaendelea kufahamu zaidi ni nini hasa kinachosababisha haya yote. Kwa majibu mengi, maswali mengi bado hayajapata majibu, lakini kuna vichache ambavyo tunaweza tukavielezea. Sasa kwa nini watu wengi wanadondoka? Baada ya kutoa haya maelezo, ninaamini nitaeleweka kwa nini watu wengi wanadondoka. Sababu ya kwanza, kama oksijeni yako iko chini sana, mwili wako hautaweza kukubeba, kwa sababu kwa kawaida Mungu alivyotuumba, kama una oksijeni kidogo Itaenda kwenye zile tunaziita sisi vital organs. Kwa hiyo itaenda kwenye moyo na kwenye kichwa. Kwenye mikono na kwenye miguu itaondoka, haitaenda huko kwa sababu huko sio kwa muhimu. Kwa hiyo kule kutakuwa na udhaifu sana, hautaweza kutembea, mwili wako hautakuweza, kwa hiyo unadondoka. Sasa kama ile hali inaendelea, umedondoka, hujaweza kujisaidia, hakuna mtu ameweza kuja kukusaidia kukutoa pale, ndio wengine mpaka anajikuta amepoteza maisha, yuko hapo hapo, hakupata msaada. Lakini cha pili, kumbuka tumesema inaharibu pia mishipa ya damu. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba damu zinazoganda, vile vidamu vidogodogo vinavyoganda, au baadaye zinakuja zinavuja sana, vyovyote vile inavyofanya, inawezekana vitu kama hivyo vinatokea pia katika moyo au katika ubongo na kusababisha vile vifo vya ghafla sasa ambavyo vinafanana kabisa na stroke au na ile mshtuko wa moyo. Kwa hiyo mtu ambaye ana corona ana uwezo wa kupata madhara yale yale ambayo kama stroke inaweza ikayaleta au matatizo ya moyo yanaweza yakayaleta. Na hizi ndio mpaka sasa tunaona ndio sababu kuu tatu nimeziongea ambazo zinasababisha watu wengi kudondoka, kuishiwa nguvu, kudondoka na wakati mwingine kupoteza maisha.